Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya hii ya Bariadi, kwa taarifa ya Sheikh Kwezi ndiye anayemwakilisha mkuu wetu wa mkoa hapa kwenye shughuli hii. Mheshimiwa Mleki, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa shehe wetu wa mkoa huu, baba yangu Sheikh Mahmud Kalokola, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa huu Sheikh Kwezi, waheshimiwa viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, mashehe wa wilaya akiwemo shehe wangu wa wilaya ya Igunga na viongozi wote mliohudhuria hapa, waumini wake kwa waume, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, walimu wa madrasa, vijana wetu wa madrasa, kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ufupi sana, nimeombwa nitoe salamu za mkoa wa Mwanza kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Tumeshatambulishwa tuliokuja, na tumekuja kwa mapenzi makubwa ya ndugu yetu Sheikh Kwezi, ambaye kwa hakika Sheikh Kwezi amekuwa mwenzetu tukiwa pamoja naye kwenye jua na mvua, raha na furaha. Na mwaliko aliotupa ulikuwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ilikuwa leo mchana kwa ajili ya hauli kumwombea Mungu mama yake mzazi Bi Fatma na wazee na ndugu kwenye familia na mashehe na wale wote waliofanya kazi ya dini. Jambo hilo tumelifanya mchana wa leo, na usiku wa leo ametualika kwenye maulidi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh Kwezi kwetu watu wa Mwanza ni mtu ambaye anashiriki mambo yetu, ndio maana na sisi tumekuja kwa kishindo kama tulivyokuja. Lakini sio Mwanza tu, sisi kwenye kanda yetu ya Ziwa na Magharibi tumeamua kushirikiana hasa kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mashirikiano yale tumeungana kwa pamoja, mashehe na ustadhi, madrasa zetu, kila kwenye shughuli ya Mtume tunahudhuria kwa pamoja kuzitia nguvu zile maulidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Sheikh Kwezi na kukupongeza kwa maulidi mazuri ambayo umeyafanya. Lakini ombi letu kwako, sisi kwa kawaida jambo likishaanza halikati. Mara umeanza hauli, tungetamani kuona jambo hili linaendelea kila mwaka. Mara umeanza maulidi haya, tungetamani kuona kila mwaka maulidi haya yanaendelea, na ikiwezekana yawe tarehia kwa tarehe yake hasa. Sisi tuna utaratibu wa kuzindua maulidi zote kwa mwaka. Tungetamani kuona tarehe 22 ya mwezi wa 12 ni maulidi ya Simiyu kwa Sheikh Kwezi. Yafahamike hivyo na tuyaweke kwenye ratiba hivyo. Maulidi ya tarehe 23, kila tarehe 23 ndio tunakuja hapa kufanya maulidi. Nilikuwa naongea na mleki hapa, anasema jambo la furaha sana. Leo tarehe 23 maulidi ya Mtume Muhammad, na tarehe 25 watasherehekea wenzetu Krismasi. Kwa hiyo utaona sisi tumefurahika na wenzetu tutafurahika, basi Tanzania inaendelea kwenda. Kwa mimi niseme tu kwamba salamu za watu wa Mwanza, tunakupongeza na kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kuhifadhi wewe na familia yako na waumini wa msikiti huu, lakini tunawaombea wanasimiyu wote kwa ujumla. Mungu awabarikie chini ya shehe wetu wa mkoa Mahmud Kalokola. La pili, nimshukuru sana shehe wetu Sheikh Msafiri Kitumbo kwa hotuba nzuri ambayo kwa hakika ndio msimamo wetu.
Sisi tukiwaalika viongozi wa serikali, mkuu wa wilaya, tunajua kwamba nyie mna mambo mengi. Wakati mwingine unaingia ofisini saa 1 asubuhi, unatoka saa 5 usiku. Hauna muda wa kukaa kusikiliza maneno ya Mungu. Sasa wakati mwingine huwa tunakosea, tunawaalikeni kwenye maulidi, alafu tunakuwa na wasiwasi, jamani nataka kuondoka, jamani nataka kuondoka. Matokeo yake sasa wewe hupati hata kile kilichokuleta. Kwa hiyo unakuwa umekuja hapo, unakuja unatuhutubia, unaondoka zako. Wewe hukupata kitu. Kwa tumeweka utaratibu kwamba hata kwa muda wa dhiki, shehe mmoja asimame akupige msasa kidogo kwa niaba yake. Na huo utaratibu tuuendeleze. Tunawaambia, tunawaalika wageni rasmi kwamba tunawaalikeni, lakini muwe mna subira kidogo, sikilize maneno ya Mungu. Shehe hapa ametuambia habari ya msimamo. Hakuna jambo la maana katika maisha ya dunia kama msimamo. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mungu wetu ni Allah, yani Waislamu au waumini wanaotambua Mungu yuko, hapo usishie kutambua Mungu tu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihim malaika, wakati wa kutoka roho zao malaika watawashukia. Wakati wa kufa malaika watakuja watawaambia, alla takhafu, msihofu, wala tahzanu, msihuzunike, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, furahikieni pepo mliokuwa mkiahidiwa. Hiyo ni faida ya msimamo. Na msimamo hauko kwenye dini tu, hata nyie kwenye serikali, nyie kwenye chama. Chama cha Mapinduzi kimepata nguvu na kinaendelea kuwepo kwa sababu kina msimamo. Na mnasema siku zote hakuna mtu mkubwa kuliko CCM. Si ndio hivyo? Hata ukiwa nani kwenye CCM, wakitaka ung'oke utang'oka. Ndio hivyo. Ule ni msimamo. Ndio atasema Sheikh Msafiri. Yaani hakuna mkubwa kuliko CCM. CCM ndio kubwa. Na kwenye serikali ndio msimamo. Ndio unamuona kwa Samia ana msimamo. Katokea mtu mmoja anasema msimsifu Mama Samia. Msiseme anaupiga mwingi, sasa tumsifu nani? Kwani haupigi mwingi kweli? Mwanamke ameingia hapo akasema mwanamke hawezi kutawala, mwanamke hawezi kuongoza. Imetokea kivumbi hapa. Ameingia katika hali ngumu, anakuta ile korona imechachamaa, tena anapata ule urais katika njia ngumu, njia ya kadari ya Mungu imepita, ufalme wa Mungu umetembea, mamlaka ya Mungu imedhihirika. Nani anaweza kuamini rais anaweza kufa? Wala hakuna aliyekuwa anawaza. Unawazaje rais anaweza kufa? Huwezi kuwaza hicho kitu, kwa sababu kama kuna matibabu bora anapata rais, kama kuna chakula bora anapata rais. Yaani hakuna anayeweza kuwaza rais anakufa. Alafu hapo hapo mkiwa na mawazo hayo kwamba hakuna anaweza kufa, kuna kitu kinaitwa Qahhar, tena nguvu, Jabbar, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kaingiza kazi yake akayatenda aliyotenda. Tukampoteza rais hapa. Kwa mujibu wa katiba akaingia Mama Samia. Wapo mwanamke aliyoyafanya shaka haijawahi kuonekana. Aliyoyafanya Mama Samia haijawahi kuonekana kwa muda mfupi. Muda mfupi. Sasa usimsifu. Tumsifu nani sasa? Msiseme na upiga mwingi, na upiga mwingi kweli. Ukisema tusimsifu, tafsiri yake tufanyeje? Kinyume chake tufanyeje? Yaani mtu anafanya mazuri tumkataa. Sio maneno ya kiwahabi hayo, kama msimsifu mtume. Tusimsifu mtume alituletea Uislamu. Tusimsifu mtume katuletea neema hii sisi kwa Waislamu. Leo tuna heshima, dunia imekubali jinsi Uislamu. Walioangalia kombe la dunia wameona mambo yaliyofanyika kule Qatar. Atokea mzungu mmoja anasema kuanzia sasa hata kwenda tena chooni na makaratasi. Falsafa ya Uislamu hiyo. Someni watu wa mitandao, angalieni. Wameonyesha msimamo watu wa Qatar. Hakuna kuingiza pombe. Hata aliingiza kwa ujanja akakamatwa.
Wameonyesha msimamo watu wa Qatar. Haya aliyosema Sheikh Msafiri, hakuna ushoga. Umekuja Ujerumani na nembo ya ushoga, sasa rudisha ndege. Leo ushoga unatutesa katika nchi yetu. Umefanyika utafiti tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, imeonekana kwamba watoto wa kiume wanashambuliwa kwenye kulawitiwa. Tulikuwa tunahangaika kuwatunza na kuwahifadhi watoto wa kike, sasa balaa limeenda kwa watoto wa kiume. Na nitumie nafasi na maulidi haya kuwaomba wazazi tuamke kwenye malezi, tuwalee watoto. Kwa hiyo salamu zetu kama Waislamu wa Mwanza, tunaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa kwamba watu wa Simiyu endeleeni na umoja, endeleeni na mshikamano, endeleeni na kupendana, endeleeni na kuheshimiana. Muislamu amheshimu asiyekuwa Muislamu. Kama hivi tunakaribishana kwenye shughuli zetu, tunasaidizana, tuendeleze hayo, lakini bila kusahau kutambua mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Mtu aliyefanya jambo zuri basi asifiwe. Unajua watu wengine hasad ni kitu kibaya sana. Mtume anasema alhasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru al-khatar. Husda inakula mema ya mtu kama vile moto unapokula kuni. Na kwa kawaida mtu hasidi yeye huwa anaumia zaidi kuliko yule anayehusudiwa. Hata mawahabi ni husda tu kumchukia Mtume. Usimsifu Mtume Muhammad, yeye ni nani? Yeye ni nani? Katuletea dini, katuletea ustaarabu. Leo tunajua kula kwa mkono wa kulia. Tunajua ukiingia chooni uingie kwa mguu gani, ukitoka utoke kwa mguu gani. Tunajua habari ya kusameheana, tunajua habari ya kupendana, tunajua habari ya kuishi katika muamala mzuri. Mtume Muhammad katuletea haya. Sasa ndio tunasema, alichosema Sheikh Msafiri ni ujumbe tosha wa hadhara hii kwamba tunapokusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunapomsherehekea Mtume Muhammad, lengo letu ni kukumbuka ili tuweze kuishi mafundisho yake. Moja ya mafundisho ambayo tumetembea nayo leo ni swala linaloitwa msimamo. Kwa hiyo hata kule kwenye serikali najua mna msimamo, na tuwaombeni msimamo wenu uendelee kutusaidia kuyakabili haya machafu. Mfano, kuna mambo ya mauaji. Mambo ya mauaji yanatutesa. Ukiamka asubuhi unasikia mtoto kamuua mama. Haijawahi kutokea. Wakati mwingine mama kamuua mtoto, mtu anamchinja mtoto wake. Haya mambo hayafai, lazima tuyakemee kwa pamoja. Viongozi wa dini tukisimama tuyasemee, tuyakatae mambo ya ulawiti, unyanyasaji wa kijinsia, mtu anamuua mke wake. Haya yote haya tuyapige vita, kwa sababu Uislamu umekuja kunyoosha katika haya. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya ambao unamwakilisha mkuu wa mkoa Mneki, najua mtapata nafasi ya kusaidia na kusema chochote. Ujumbe wetu hapa umebebwa na mawaidha haya yale ya Sheikh Msafiri juu ya umuhimu wa msimamo, na msimamo ni jambo jema, ni jambo ambalo linafanya mtu uonekane ule mtu wako. Ndio maana sisi tumesimama katika kumpenda Mtume Muhammad, kumtangaza Mtume Muhammad, kumuishi Mtume Muhammad, kumsifu Mtume Muhammad. Hatujali lawama ya mwenye kulaumu. Na nyie endeleeni kumsema Mama Samia yale mazuri anayofanya. Eseni, semeni, acheni maneno ya kisiasa siasa. Mpaka siasa wakati mwingine na wakati wake. Husna husna hizi achane nazo, semeni ukweli. Yule mama anafanya kazi. Yule mama ameingia madarakani kakuta nchi imefunga. Kenya hawataki mahindi yetu, au umesahau? Mahindi yatoke imejaa pale Arusha na Manga. Yule mama akaingia Kenya. Kuingia Kenya leo biashara zinaendelea. Corona ile akaenda akapewa trilioni 1.3. Akasema fedha hizi sinunui barakoa. Fedha hizi tuwekeni, jengeni madarasa, tengenezeni mambo ya maji. Zikaja tena akasema wakandarasi wewe wananchi wa kawaida. Fedha ikaingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, hata wewe ukifanya mazuri tutakusifu. Na bado unafanya mazuri wote utakualika. Unafanya mazuri.
Ndio maana tumekualika. Jamii ya Kiislamu tumekualika kama ufanye mazuri. Tumekualika kwa sababu unafanya mazuri na mkuu wa mkoa anafanya mazuri na chama chenu bwana kinafanya vizuri, tunakiombea. Tunakiombea. Mwenye kuchukia achukie, lakini tunatawala nchi. Hebu fanya wewe umekushika sikio kama unapinga kama sisi tumetawala. Basi ndio nataka niseme hizo ndio salamu zetu za watu wa Mwanza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amuimarishe Sheikh Kwezi na Mungu amuhifadhi. Lakini pia Sheikh Kwezi na kitu alisahau, tumekuja na ndugu zetu wa Futuhi. Wako wapi wale? Futuhi hapa. Wako wapi? Kwa hiyo bahati mbaya ndio mkuu wa wilaya tunataka tumruhusu, lakini atambue amekuja hapa na sisi tunakubaliana nao. Nataka niwaambieni tu, Uislamu unaruhusu mambo ya mzaha. Uislamu unaruhusu. Iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwake akamkuta Bi Aisha yuko na bi mkubwa mmoja wamekaa. Mtume akapita akaingia ndani. Yule mama akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua. Akamwambia, nikuombee dua ya nini? Akamwambia, niombee dua niende peponi. Mtume akamwambia, peponi hawaendi wazee. Mtume akatoka zake. Yule mama akaanza kulia, ya Rasulullah, mimi siendi peponi. Mtume Bi Aisha akamwita Mtume, huyu mama analia sana. Kwa nini? Sasa umesema hawezi kwenda peponi. Kwa sababu gani yeye mzee? Sasa ndio nimesema hivyo, lakini nimesema kwa sababu Qur'ani inasema inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara urban atraban li ashabi yamin. Wanawake wanaofanya ibada siku ya Kiyama wakiingia ni watu wazima katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, Mungu atawabadilisha watakuwa vigori. Hauwezi kuingia peponi tena umekuwa mzee, mara kiuno, nyonga, hizo utaingia kitu kimesimama. Yule mama akafurahi akacheka. Kwa Mtume alifanya mzaha. Halafu kuna ujumbe mwingine tunataka watu wote waelewe. Ujumbe mwingine unafika kwa staili hiyo. Sheikh Masasi yule akisema kwa kughani vile alipokuwa na ghani, kijana wangu yule kusoma akigani vile alipokuwa na ghani, ujumbe unafika. Halafu kwenye kamusi ya Kiswahili ukisikia neno ucheshi, ile futuhi, nenda kwenye kamusi ya Kiswahili, futuhi maana yake ucheshi. Sheikh Msafiri hapa mwisho kamalizia na kisa cha yule mfalme meno yote imetoka kaota. Baadaye tulifanya nini hapa? Tulifanyaje? Ucheshi. Ni mara ngapi mashehe wanatoa mawaidha, aya, hadithi nini, lakini mwisho anatupa kisa, tunafanyaje? Sio ucheshi huo.
Swalieni Mtume.
Kwa hiyo sisi tuendelee na utaratibu wetu. Hawa futui ni vijana wetu, hawa futui ni jina tu, lakini hawa ni vijana wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tunatembea nao kwa maana kurusha ujumbe wa swala, ujumbe wa elimu, ujumbe wa nini. Wanapotuchekesha tunafurahika. Kwa hiyo tuliwasahau na inshallah watapata fursa hapa, na si hatuondoke. Sisi tunachofanya hapa, shehe wa mkoa afanye kazi yake, kumleta mgeni rasmi au kumleta mneki asalimie na mgeni rasmi. Ikitokea wao tumewaruhusu, tutawaruhusu, lakini maulidi yetu yaendelee na sisi tutakaa hapa mpaka mwisho. Na mimi natoa mwongozo. Natoa mwongozo. Sasa unatoa mwongozo kwenye mkoa Sheikh Kadokola. Baba yangu. Hapo Yesu anajua kwamba mimi natoka Rock City. Lakini pia mimi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Tena mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa sikupigiwa kura mimi. Mimi mteule wa mufti. Katika nafasi 10 za mufti mimi nimo. Sasa wao nikiambia watu hivi sasa wao jamaa pia kujikweza kwa sijikwezi sio kweli mpaka nitoe ile jamaa. Sasa bado nimo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwongozo wetu ni kwamba mashehe, ukiona wewe una haraka unataka kuondoka, kwa hisani yako usikae kete. Kwa sababu maulidi zinakufa. Watu wanaandaa maulidi kwa gharama kubwa.
Alafu shehe unakuja na maharaka yako. Unakuja na haraka zako dakika mbili, inaondoka. Kesho ni kikao na mkuu wa mkoa. Mpaka mkuu wa wilaya kuna shida huku. Ukishakuwa na kacheo hivi, mbwembwe tunazowapiga watu hawa. Watu tunaambia ujifanye kabisa ni usalama wa taifa. Yaani yeye shehe hapo usalama wa taifa. Unawapiga mkoa pale mkao, kesho na kikao na kesho na mkuu wa mkoa. Sasa kesho kikao na mkuu wa mkoa kisha nini? Hii ibada je, wewe nenda kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tusamehe bwana. Kwa hiyo sisi utaratibu wetu, mgeni rasmi ndio tumekualika, tunakupa nafasi. Ukiwa na haraka mzee wa kazi, tunakuombea Mungu, alafu sisi tunashika nafasi. Sasa maulidi si ibada, tunakaa mpaka mwisho. Alafu tunaomba na dua, alafu tunawaombea dua wao bwana. Tunamruhusu yeye aende ili tumuombee dua aendelee kufanya kazi vizuri kama anavyotufanyia wana Bariadi, kama anavyotufanyia wana Simiyu, Chama cha Mapinduzi kinatufanyia kazi. Bwana habari ya kila kitu, lakini bwana biashara unatakiwa pia atulize kichwa ili mambo yake yako vizuri. Tumuombee sana Mungu. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa sisi tuna kitu chetu kinaitwa SHIOMA, Shirikisho la Wasoma Maulidi. Hebu turudisheni utaratibu. Nasema hapa sana, najua Maalim Zaid yuko ana rekodi, tutaenda pale. Utaratibu tulioanzisha sasa, tunawaomba mashehe chonde chonde. Yaani shehe ukiwa unaona una ratiba ya haraka, usikae haiko. Kwa sababu hao watu wameandaa maulidi shehe. Miezi miwili wanafanya maandalizi, milioni 2, milioni 3, 5. Alafu unakuja pale sasa mimi haraka. Unajua bwana, kesho nitakuongea na mkuu wa mkoa. Kesho mkuu wa wilaya ni hiki. Mbwembwe hizo. Yaani sasa ukisikia mtu huyu shehe anaongea na mkuu wa mkoa. Kuna mtu mwingine anaona, bwana huyu hatari usalama wa taifa. Tusiharibu maulidi kwa sura hiyo. Alafu maulidi zetu zitumike kuzungumza pia mambo ya kujenga umma. Kujenga umma. Maulidi zitumike kuwaunganisha Waislamu. Maulidi zitumike kuunganisha Watanzania. Maulidi zitumike kuiombea dua nchi yetu. Maulidi zitumike kuhamasisha amani na utulivu wa nchi. Maulidi zitumike kuhimiza elimu. Maulidi zitumike kuhimiza swala. Watu wanakuja kwenye maulidi lakini hawaswali. Sasa hizi maulidi zikitumika vizuri tunamaliza matatizo. Maulidi zisitumike kama taarabu. Wanataka nini? Kina mama kwenye taarabu. Mipasho. Maulidi zitumike hivyo. Kwamba shehe huyo akisimama kwenye maulidi anaombesha hivi, shehe huyo watu kuna watu wanakuja maulidi wana shida. Anataka kusimama kiama kusema ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Anaamini alitoa salamu kwenye maulidi akamsalimia Mtume, Mtume anamuona na akimwambia Mungu jambo lake litakuwa.
Sallu ala Muhammad.
Tuhudhurie maulidi. Kwa tuendelee kuhudhuria maulidi kwa wingi, tushiriki maulidi kwa wingi, na tunapowaita viongozi wetu wa serikali wana mambo wanatuambia ya kijamii ambayo tunatakiwa kuondoka nayo, ndio faida ya maulidi. Kwa hiyo mimi niishie hapo shekhe, na niseme tu kwamba hizo ndio salamu za watu wa Mwanza. Mkuu wetu wa wilaya tunakupenda, tunakuheshimu, na utufikishie salamu kwa mkuu wetu wa mkoa, na pia utufikishie salamu kwa rais wetu, na pia tunalishukuru jeshi la polisi. Naamini kwa utulivu huu tulionao ni kwa sababu nao wamesimama imara kutupa amani na utulivu na kutulinda. Basi Mwenyezi Mungu awabariki kwenye serikali, na sisi kama watu wa Mwanza, kanda ya Ziwa, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko pamoja nanyi na tunawaombea Mungu. Lakini yale ambayo yanayotakiwa kufanyika ya umoja miongoni mwetu, mahusiano mema, tuyaendeleze ili tupate faida na ladha ya maulidi katika nyoyo zetu. Baada ya kusema haya, Sheikh Kwezi, kwa unyenyekevu mkubwa, naomba sasa maiki irejeshe kwako ili uweze kumpa shekhe wetu wa mkoa kama ulivyosema mwenyewe, ili aweze kumleta mneki atusalimie na aweze kumleta shekhe wetu wa wilaya anamwakilisha mkuu wa mkoa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ndio Sheikh Kabeke Alhaji, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Yeye anachanaga tu, huwa anachana unachukia shauri yako, yeye anasema tu. Kwa hiyo karibu Sheikh wa mkoa wa Simiyu uweze kumkaribisha Mneki, na baada ya Mneki kisha utamkaribisha.